Matanga ya yule mzee bodyguard wa Raila.
Mm. Mm.
And I'm very sure, truly, I like those informations when they are shared to the government, to people, and even everybody when you're involved in the country.
Mm.
When you stand firm and say the truth, that will be the moment
Mm.
unaweza saidia watu wengi.
Mm.
Sifuna amesimama,
Mhm.
amemwambia rais mkubwa, if possible, you really need to work on the people you are supposed to work with.
Mm. Mm.
Exactly, yani tu vile tumekuwa tukisema hapa. Kwanza mimi nimekuwa nikisema that tunaweza kuwa tuna blame the president and at the same time wale watu wenye wanafanya kazi na yeye kumbe ndio wanamsumbua na wanampull back. I remember there is somebody mwenye aliandika kwa comment section, the first show.
Mm.
Was it the first show or the second show? I think the first show, akasema President Uhuru Kenyatta, the former President Uhuru Kenyatta, alikuwa very very weak, lakini alikuwa na very strong team.
Mhm.
Na akasema President William Ruto ako very strong lakini ako na very weak team.
Mm.
I'm very sure that statement imekuwa proven na Edwin Sifuna. Na amemwambia Rais Ruto live live, akimwambia the president, maneno yako ni ya kujitakia mwiba, yani shida yenye unakuanga nayo ni ya kujitakia, and the people you are working with wanakuangusha.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Wanakuangusha
Mhm. And Tila, what did you say about that?
Nimebambika tu.
Mm.
Yaani anasimama anakumbusha president.
vibaya sana, vibaya.
Yaani kama president amesahau jina yako, sasa unamwambia mimi ndio ule unasikiaga mimi ni Sifuna. Yaani anaambia president mimi ndio Sifuna.
Ni kama hakujui.
Yaani nimebambika.
Mm.
President, sasa mimi ndio ule Sifuna.
Ni kama zao zimeshika sometimes, si ndio? Mhm.
Yaani politicians saa zingine wanaweza kufurahisha. Kama ulikuwa umejam unaanza tu kucheka.
Mhm.
Yaani unaambia president ni kama umenisahau. Unajua juu kazi ni ngumu kwako. Sasa ni kama unaweza kuwa umenisahau. Sasa mimi ndio mimi.
Cheki You know, someone like me ndo nafaa kumwambia ni mimi ule, si ndio? Because he doesn't know me. But
Lakini Sifuna anamkumbusha.
Tizai, there's this movie, eh?
Anamwambia vizuri. We rais, mimi ndio ule Sifuna unasikia?
Kuna hii movie wanasemaga, I don't know if people wameonaga, huyu mtu anasemaga tis I Tamakti June. Sawa, because but watu hawaoni huko in that movie, in that world watu hawaoni. So like obviously the president knows Sifuna. Hiyo stuff ya kumares.
Yaani nikaa hivi nikafikiria venye naweza nimekuwa na president in the same office. Tumekuwa lakini when you are thrown out, unakumbusha. Unakumbusha president.
Oh, mwambie Tisai Sifuna.
Ni mimi ule unasikianga Sifuna.
Sifuna. What does Sifuna mean? I just sisi kuna there's some language that says, sawa, Sifuna is dancing. Sawa, you say najisafuna, so you're dancing. So what does it mean in your language?
Sifuna iko tu na maana yake ya hali ya juu.
Niambie.
Inaweza kuwa ya kitu, for me I don't know, but I will
But it's from your place. Now if you know that mwenyewe hujui, so that's why he needs to introduce himself. Otherwise,
yeah, ni Sifuna. Namuuliza si kwa ubaya. Tunajua kwako kazi ni ngumu, just directly, and it's the truth. Tunajua kazi kwako ni ngumu. Na venye kazi ni kwako, venye kazi ni ngumu kwako, si ni wewe. Those people you are working with ndio wanafanya kazi inakuwa ngumu kwako. So mwiba wa
Well, ngoja, but I'm gonna ask that question again. How comes ati president usikia kuhusu Sifuna je muona?
Anyway, unajua mimi nimewapatia muda kwanza mfanye nini, but this is what you really need to understand.
But it is funny though.
Oh, unajua nimewapimia sana.
What if now our boss, no, sikia, our boss akuja hapa and then watu mwambia ni mimi ule Felix, how? Kwani he doesn't know you? Obviously he knows that you are Felix.
Wao utaona venye alianza akiaddress.